Naam, bwana, kama ilivyo ada ni kwamba leo kuna story ambayo imetrendi sana huko mitandaoni, na kama ilivyokuwa kawaida hapa Trend TV ikitrendi lazima tunaruka nayo. So kitu ambacho tumekutana nacho bwana ni jambo ambalo amelizungumza huyu hapa si mwingine bali ni mwanadada maarufu kabisa kutoka South Africa, raia wa Uganda. Pia vile vile ni shemeji yetu hapa Tanzania, namzungumzia Bibi Zari the Boss Lady. Sasa Zari bwana, kuna kitu ambacho amekizungumza akiwa anafanya interview conversation na mume wake SHAKIB. Shakibcham. Tunafahamu kwamba Zari bwana ameolewa na SHAKIB, lakini tuko hapa na habari nyingi sana kuhusiana na hiyo ndoa ya Zari na SHAKIB. Lakini moja kati ya vitu ambavyo kwanza kabisa vimeonekana kutrend huko mitandaoni ni baada ya haya maneno ambayo ameyazungumza Zari akiwa anaelezea kwamba huko South Africa bwana kuna sheria tofauti kidogo na the rest of Africa. Yani ni tofauti kidogo na Afrika huko sehemu nyingine ambapo kumebaki, kwa sababu South Africa bwana inasemekana kwamba kwa mujibu wa Zari wakati anazungumza na SHAKIB bwana akasema kwamba yeye Zari anaweza kaolewa na wanaume wawili. Unaona bwana, sasa ukisikiza hiki kitu ambacho amekisema hapa Zari, alafu ukikumbuka na vitu ambavyo vimetokea hivi karibuni, ni mambo mawili mazito sana, na hii inaonyesha kabisa kwamba kama vile Zari uhuru umezidi. Bwana anazungumza vitu kama hivi mbele ya SHAKIB, watu wanaona kama vile ni red flag kwa namna moja au nyingine. So Zari amesema kwamba yeye anaweza akaolewa na wanaume wawili. Sasa hatujajua kwamba maana yake alikuwa anamaanisha nini, kwamba anataka aolewe na mwanaume mwingine pamoja na SHAKIB, kutokana na kwamba South Africa hiyo sheria ipo inaruhusu mwanamke kuolewa na wanaume wawili kwa mujibu wa Zari the Boss Lady, the way ambavyo amezungumza katika hii interview. Tuko na ushahidi hapa.
You'll get married to another guy.
I know.
Then I can keep two husbands. You know why? In South Africa, we are allowed to have two husbands now.
Really?
Yeah, so SHAKIB alikuwa anauliza tu really? Yani alikuwa anauliza kweli bwana, hiyo ipo kweli? Unajua yeye mwenyewe amekuwa dilema kidogo baada ya kusikia hivyo vitu ambavyo Zari anavizungumza. Kwa hiyo hii issue bwana imeibua mjadala mzito sana, ni kama vile wadau huko wanasema kwamba ni kama vile Zari bwana anatengeneza mazingira ya kuhalalisha kuwa na mwanaume mwingine ukiachana na SHAKIB. Anatengeneza mazingira ya kuhalalisha kuwa karibu na Diamond na SHAKIB asiwe na complain, kwa sababu sheria ya South Africa bwana inaruhusu mwanamke kuolewa na wanaume wawili, you know what I'm saying? So hicho ndo kitu ambacho watu wamekinoti kuhusiana na hii interview ambayo Zari alikuwa anaizungumza, ukizingatia kwamba SHAKIB inasemekana kwamba alikuwa analalamika sana kwamba Diamond akitoka Tanzania kwenda South Africa yeye hapewi habari kwamba bwana Diamond amesema anataka kuja. Umeona, akiwa kama mume wa Zari, japo kuwa nyumba hata kama ikiwa ni ya Zari, lakini kama mume lazima heshima iwepo. So hicho ndo kitu ambacho nadhani kilikuwa kinamfanya SHAKIB ajisikie ukakasi, akawa na complain, kitu ambacho akicomplain Zari anasema kwamba SHAKIB bwana hayuko very insecure, yani SHAKIB hajiamini, anahisi kwamba Diamond na Zari wanaweza karudiana muda wowote, anahisi kwamba Zari anaweza kawa anamzunguka Diamond, anamzunguka SHAKIB kwa karibu na Diamond na vitu vingine kama hivyo, kwamba anajisikia wivu na nini, vitu ambavyo Zari alisema kwamba hawezi akajielezea sana kwa SHAKIB kwamba kwa nini hajampa taarifa, kwa nini Diamond anakuwa karibu naye, hivyo ni vitu ambavyo hizo ni insecurity zake. Kwa hiyo Zari amechoshwa na issue ya kujielezea kila siku kwa SHAKIB, na akapigilia msumari kwamba what do you bring to the table, kitu ambacho kikatrend sana mitandaoni huko kwamba kama vile ni amemnyali kijana. Umeona bwana. So leo kuna hiyo interview imesambaa ambapo wadau bwana wamesema hey, bwana South Africa tunashauriwa kuolewa na wanaume wawili. Zari amezungumza hayo akiwa mbele ya SHAKIB. Kwa hiyo hapa sasa kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu anasema kwamba bwana kuba babake South Africa, kumbe Mondi aliona mbali sana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu akasema hapo hamna kitu, ni umalaya tu. Naomi Classic Shoes anasema kwamba bwana huyu kaka na yeye pia ana hela, ana hela ila hapendi tu kuhangaika. Kuna watu wamesema hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amecomment anasema kwamba bwana mwenzetu anapitia magumu sana. Huyu anaitwa Dizo 8809 anasema kwamba bwana kijana mwenzetu anapitia magumu. Of course kijana kweli anapitia magumu na inabidi bwana stay strong and walk away. Lakini ukiachana na hilo, tukirudi kwenye point hapa, kuna habari nyingine zimekuwa zikiendelea kusambaa huko mitandaoni kuhusiana na issue ambayo inaendelea kati ya SHAKIB na Zari. Kuna page hapa amekuja amesema kwamba bwana Zari anazidi kumweleleza SHAKIB. Anamueleza vizuri kabisa SHAKIB kuhusiana na utamaduni wa South Africa kuwa yeye Zari anaruhusiwa kuolewa na wanaume wawili. Hivi ni kweli au ni tamaa tu? Kuna watu wanauliza hivyo. Kwa hiyo of course inawezekana huko South hiyo imepita, lakini bwana hiyo haijakaa vizuri bwana. Mwanamke kuolewa na wanaume wawili, huyo mwanamke ujue kabisa kwamba hana mapenzi ya kweli na wewe.
Umeona bwana, sasa sijui kwa nini Zari alikuwa anajitahidi sana kumuelezea hilo SHAKIB. I make sense kwa upande wangu mimi kwamba kwa nini alikuwa anamwambia hizo habari zote kwamba SHAKIB hata kama akimkuta Zari yuko na mwanaume mwingine asireact au ni nini hasa. Point yake sijaiona hapa. Umeona? Kwa watu wengi hapa pia wameeleza hapa kwamba who cares. Kwa mtu mwingine bwana, kabla hujaolewa na huyo Mondi kwa mara ya pili mkapime kwanza. Msije mkaondoka duniani kama kuku. Kwa mtu kwamba bwana da, bwana huyu kijana inabidi tu awachane na huyu dada. Huyu dada hana kitu kichwani. Kwa mtu kwamba bwana, hii ni negativity. Hii environment sio nzuri kwa huyu kijana, inabidi aondoke. Kwa mtu mwingine bwana, sasa si aolewe tu, nani kamzuia? Akili yake ni ya umalaya malaya tu. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo, anaitwa Stone Crack amekuja kucomment hivyo. So kuna mtu mwingine anasema bwana, ambao hamjaelewa Kiingereza cha Zari, tunashukuru wakili Kado kwa kututafsiria. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So it is what it is. Haya, ukiachana na hiyo pia vile vile kuna habari mpya kabisa ambayo imetufikia sasa hivi hapa hivi punde ni kwamba mpaka tunavyozungumza hapa ni kwamba Zari na SHAKIB kila mtu ameshamlima mwenzie block. SHAKIB kama unfollow Zari, Zari naye pia kama unfollow SHAKIB. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba hawa wawili bwana ni kama vile wameshatalikiana. Yani kila mtu ameshachukua 50 zake. Wadau wanakuambia kwamba divorce imesha happen huko, watu wanahangaikia mambo ya divorce, kila mtu afanye ya kwake. Kwa hiyo kuna wadau hapa wanasema kwamba Zari na SHAKIB wako mbioni kutengana. Haya, hapo amekuja ameelezea vizuri hapa kwamba Zari the Boss Lady na mumewe SHAKIB wamepunguzana huko mitandaoni. Kila mtu amemfollow mwenzie kwenye peji yake huku wakifuta picha walizokuwa wamepiga pamoja. Hali hii imesababisha uvumi kuhusiana na hatma ya ndoa yao iwapo inakaribia kuvunjika. Katika hali isiyoeleweka, wawili hawa walijibizana hadharani na kusambaza siri za ndoa yao. Agasti 10, Diamond Platnumz ex wa Zari alihudhuria sherehe ya kuzaliwa ya binti yao Tiffah huko Afrika Kusini, kitendo ambacho kilipokelewa vibaya na SHAKIB na kuibua majibizano katika mitandao kati ya wawili hao, yani SHAKIB na Zari. Umeona bwana. Kwa hiyo issue hapa iliyotokea ni SHAKIB kumind. Zari ana pesa, Zari amemzidi umri, Zari hataki hiyo michongo ya kila siku awe anajiexplain kwa SHAKIB. Kwa nini awe ana explain kila siku kwa SHAKIB, na kwa nini SHAKIB anakuwa very insecure akiona Diamond yuko close na Zari? So hicho ndo kitu ambacho Zari alikuwa yeye kimemchosha na akaelezea hivyo. Kwa hiyo hayo yote akapelekea haya vitu vyote hivi kuja kutokea, na hii yote inasemekana. Umeona kwamba hivyo ndio situation ilivyo, na wameamua kila mtu kumunfollow mwenzie. So kuna wadau wanasema kwamba tayari hapa wameshaachana. So ukiwa kama mdau, tutaendelea kufuatilia hili swala kwa ukaribu, tutazidi kuripoti, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.